Historia ya Shilole na Esha Buheti niwaambieni tu wazi. Mimi nimewajua hawa kama ni marafiki kwa sababu ya Esha kusuluhisha migogoro ya Shilole na mpenzi wake wa zamani alikuwa anaitwa Nuh Mziwanda. Mlikuwa mnagombana, tunaenda kule kusuluhisha kwa Esha. Tulikuwa tuko wote ndugu yangu. Ni mambo ya katika historia. Ndugu yangu twende Esha. I know that. Najua Rommy ameniambia Baba Levo nahitaji kujua kila kilichopo nyuma. Sitaki kitu kila kilichopo nyuma anataka kukijua. Rommy 3D uongo kweli?
Yaani toa siri zote.
Tuko hapa. Mkimleta mwingine kila mtu na historia naye hapa. Kama kuna mwingine aje hapa. Kama hakuna, okay, DJ tunaweza tukaendelea kupata ngoma mbili tatu. Nani? Kwa niaba ya wafanyabiashara, samani. Kwa niaba ya wafanyabiashara walofika hapa, tunaomba nimuite, au sio bwana? Yes, tunaona naomba niwaite wafanyabiashara wawili. Kwanza aje hapa Vunja Bei. Vunja Bei Vyombo. Tunaomba uje, ambaye yeye ametoa ofa ya kuwazawadia masuperstar wote waliopo hapa vyombo kwa ajili ya kwenda navyo kama zawadi nyumbani kwao. Kwa hiyo naomba Vunja Bei Vyombo upite hapa mbele kidogo. Naomba upite hapa mbele kidogo na tutakupa nafasi utoe na neno la shukrani pia, kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu wazito sana, baadaye utakuja. Yes, najua. Tunaomba upate keki hapa, Vunja Bei Vyombo. Huyu ni muuzaji wa vyombo Tanzania, kila mkoa yupo, vyombo vya kila aina original. So unanunua chombo, sahani ukiliangusha linavunjika, la kwake linadunda. Thank you. Anaitwa Vunja Bei Vyombo. Nakubali sana. Huyu ndio kiongozi ambaye ametoa ofa kwa masuperstar ambao wamefika hapa mwisho. Kila mmoja atatoka na kifurushi cha vyombo kwa ajili ya kwenda navyo nyumbani. Au sio bana? Pamoja na Shilole, wewe pia, pamoja na wafanyakazi wote wa Shishi Food, pamoja na waandishi wa habari wote waliopo hapa,